Bwana wabariki. Kwa jina najulikana Nabii FELIX DAGOBERT MANGOSONGO kutoka kwenye maskani wa Mini Ujumbe wa Saa kutoka jiji la Arusha nchini Tanzania. Niko hapa leo tarehe 10 ya mwezi wa 6 mwaka 2026 kwa ajili ya kutoa maelezo juu ya unabii ambao Mwamba Mashuhuri Yesu aliotoa. Ilikuwa tarehe 13 ya mwezi wa 5 mwaka 2026. Mwamba Mashuhuri Yesu alieleza kwamba kuhusiana na bara la Afrika kwamba kuelekea moja ya siku za mwisho bara la Afrika litajiondoa kutoka upande wa magharibi mwa dunia, kwa maana mataifa ya Ulaya pamoja na Marekani, na kujiunga moja kwa moja upande wa mashariki mwa dunia ambako Urusi, Mwamba Mashuhuri Yesu alieleza kwamba ndiye anaenda kukamata hatamu ya ulimwengu kuelekea moja ya siku za mwisho. Kwa hiyo niko hapa kufanya marejeo haya ya kinabii. Tayari dalili za unabii huu umeanza kuthibitika na wote mnajua nini imetokea katika nchi ya Tanzania. Ameona kiongozi wa ngazi za juu katika taifa la Tanzania ametoka moja kwa moja na kwenda kule Urusi katika michoro ile ya kinabii. Kwa hiyo niko hapa kufanya marejeo haya kwamba nabii hizi zitathibitika, na nazidi kueleza kwamba ulimwengu huu kuelekea siku hizi za mwisho mtaona mataifa mengi bara la Afrika yatajiondoa kutoka utegemezi wa mataifa ya Ulaya Magharibi pamoja na Marekani na kujiunga moja kwa moja upande wa mashariki mwa dunia. Na hii itakuwa ni ishara mojawapo kueleza kabisa kwamba hizi ni siku za mwisho na Mwamba Mashuhuri Yesu anaachilia anwani yake maalum ulimwenguni. Ndio maana tunaeleza kwamba Bwana Mashuhuri Yesu ameachilia ujumbe wa nane wa kanisa kuelekea moja siku za mwisho, na unaweza kufuatilia kupitia mtandao wetu wa YouTube wa FELIX MANGOSONGO MINISTRY. Utaona jumbe mbalimbali zimeachiliwa, na jumbe hizi ni jumbe za kinabii, ni jumbe ambazo hutapaswa kutumia akili yako cosmology wala kutumia akili ya theolojia. Unapaswa kumuuliza yeye Mwokozi yule Mungu ufunuo akupe mahesabu kuelekea moja siku za mwisho. Lakini mtandao wetu wa TikTok tunautumia maalum kwa ajili ya kupandisha nabii mbalimbali, na mpaka sasa zaidi ya nabii 174 zimetimizwa, ambayo Mwamba Mashuhuri Yesu alianza kuzitoa tokea mwaka 2023 kuanzia mwezi ule wa 9 mpaka hivi sasa nabii 173 na zaidi zimethibitika katika mikoto ya kinabii. Na hii inaonyesha kwamba Mwamba Mashuhuri Yesu anaujua mwisho tangu mwanzo. Ni hizi ni anwani maalum kuelekea moja siku za mwisho. Unapaswa utubu dhambi, ugeuke. Mwamba mkuu Yesu anarudi moja wapo siku hizo kwa ajili ya unyakuo wa kanisa. Sauti ile neno la Bwana Yesu Kristo, mtie Mungu mkuu Yehova kwa tuonane katika ulimwengu unaokuja. Amina.
Bwana wabariki. Leo tarehe 13 mwezi wa 5 mwaka 2025 kutoka kwenye maskani ya Milio Ujumbe wa Saa kutoka jiji la Arusha nchini Tanzania kwenda barani Afrika na kwenda kwenye mataifa ya dunia kama anwani maalum ya Mwamba Mashuhuri Yesu akiachilia anwani hizi. Bwana asema hivi, kuelekea siku hizi za mwisho, Afrika iliyokuwa na utegemezi kwa mataifa ya magharibi kwa maana ya Ulaya pamoja na Marekani. Bwana asema hivi, Afrika itajiondoa kwenye utegemezi wa mataifa ya Ulaya ya magharibi pamoja na Ulaya pamoja na Marekani. Bwana asema hivi, Afrika kupitia kamisheni yake bila shaka yote itajiondoa na kujiunga moja kwa moja kwenye mataifa ya mashariki mwa dunia, yaani Urusi, China pamoja na washirika wake. Asema Mwamba Mashuhuri Yesu, jambo hili litathibitika. Lakini Bwana asema hivi, Afrika haiwezi kuwa stable. Afrika itabaki hivi hivi mpaka Yesu atakaporudi katika michoro ya kinabii. Haitaweza kuwa na mabadiliko makubwa itakayoshangaza dunia, wala Afrika haiwezi kuwa na serikali kusema kwamba sasa itakuwa ni shirikisho lenye nguvu lenye jeshi. Hapana, litabaki kuwa hivyo na litakuwa chini ya Urusi kuelekea moja siku za mwisho pamoja na washirika wao. Kutoka kwenye maskani wa Milio Ujumbe Saa kutoka jiji la Arusha nchini Tanzania kwenda barani Afrika na kwenda kwenye mataifa yote ya dunia. Hata kama wataunda serikali ya shirikisho, lakini itakuwa ni serikali kibaraka. Bila shaka yote Urusi atapenyeza mipango yake pamoja na China na washirika wao kuelekea moja siku za mwisho kabla ya kuja kwa Mwamba Mashuhuri Yesu. Funuzo mambo Mungu asema zote katika michoro ya kinabii. Bwana awabariki sana. Amina.
Nimekwenda ziara kadhaa na Mheshimiwa Rais, lakini naomba ndugu zangu waandishi wa habari nikiri mbele yenu na nithibitishe mbele yenu ziara ambayo imeleta mtikisiko wa kidunia, si wa Tanzania tu, sio wenu nyie tu hapa tunaotoka Mbagala ama Kijichi, lakini ulioleta mtikisiko wa kidunia ni ziara hii ya Urusi ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Na kwa nini imeleta mtikisiko? Kwa sababu mtikisiko positively, sio negative. Msije mkageuza geuza, maana mengine huwa yanageuzwa, lakini mtikisiko positive kwa mambo matatu, nayo hapo nitatoa. La kwanza kabisa, imefanyika wakati mwafaka ambapo Urusi inatanua uchumi wake na focus yake kwenye bara la Afrika. Tukumbuke dunia nzima ina watu bilioni 7.5 dunia nzima. Mrusi anafanya biashara Na mahusiano na watu bilioni 6. Bilioni 1.5 ndo walomwekea vikwazo katika dunia nzima. Sio, mnanielewa? Sitaki kutaja nchi, lakini Asia nzima anafanya kazi nayo. Vikwazo anavyo maeneo mawili tu. South America nzima ndo ile BRICS mnaizungumza nyinyi kila siku, na target yake ni bara zima la Afrika. Ana mahusiano mema. Akifanya ule mkutano wa Russia Africa ambao na mimi nilibahatika kwenda, ulikuwa pale mjini Cairo. Nchi zote za Afrika zilikuweko katika mkutano wa Russia Afrika, na hii ni mara ya tatu Tanzania inaalikwa, na tulificha vizuri sana. Nadhani mtakuwa mmeniona wakati ule nimekutana na Mheshimiwa Sergei Lavrov, waziri wa mambo ya nje, na tukafanya mazungumzo ya uwili. Kwa hiyo Afrika nzima ina bilioni 1.2. Kwa hiyo tunaingia katika lile fungu la bilioni 6. Ana mahusiano na kila nchi, hakuna nchi alikuwa hana mahusiano nayo barani Afrika, ya kiuchumi, kisiasa, kidiplomasia. Na nikwambie ni pia idadi ya mabalozi barani Afrika iko kubwa sana Moscow. Wale watakaokuwa wamekwenda Moscow watakuwa wamemwona balozi wetu Frederick Kibuta, kwa sababu mimi najikita kwenye mahusiano, hilo ni muhimu nieleze. Katika nchi iliyokuwa na idadi kubwa ya mabalozi barani Afrika, Urusi inaongoza. Hiyo ni indication maalum. Mkiandika haya mambo kwenye diplomasia, haya ni muhimu kuzingatia. Kwa hiyo nimetaka kuelezeni hilo kwamba huu mtikisiko umekuja very positively. La pili, Urusi anaangalia Afrika kwenye maeneo manne makuu: kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, kama gateway ama njia zake za kuingia. Na katika mkakati Tanzania ni moja wapo, kwa sababu Tanzania ndio nchi pekee iliyokuwa na gateway ya kuingia Afrika Mashariki kupitia mkataba wetu wa Afrika Mashariki nchi 7, na kuingia kwenye SADC kupitia nchi 16 za SADC. Kwa hiyo ukichukua 16 na zile 7, almost una access ya nchi 22 hadi 23, ukitoa Tanzania 22. Kwa hiyo si ni linkage, na mnajua nyote makao makuu ya Afrika Mashariki yako hapa. Kwa hiyo sisi ni target kubwa sana ya kiuchumi na eneo hilo. Baada ya kutoa maelezo hayo ya kimahusiano, kihistoria tuko nao vizuri sana, kiuchumi wameeleza yote, na hapa wana ubalozi wao. La pili, Kiswahili kinafundishwa katika vyuo vikuu vyao vinne hivi sasa, wanatoa degree. Tumekutana na Warusi hawa, watajua waandishi wa habari waliokwenda Urusi watakupeni ushahidi baadaye. Wanazungumza Kiswahili, hawajawahi hata siku moja kufika Tanzania. Tumekutana na Warusi wanaozungumza Kiswahili cha mtaani, hawajawahi kufika hata siku moja Tanzania. Vyuo vikuu vyao vinne vinatoa digrii ya Kiswahili, na ndio maana Mheshimiwa Rais ametoa agizo chuo chetu kikuu cha Dodoma kianze kufundisha digrii ya Kirusi, kwa sababu tutakuja kupitwa wakija hapa sisi hatujui. Hapa mpaka sasa hivi ni Russian Cultural Center iliyokuwa hapo karibu na Aga Khan Hospital, ndio inayofundisha kozi ndogo ndogo za Kirusi. Kwa hiyo na sisi tunatarajia kuanza kujifundisha lugha hiyo ili kufikia soko kubwa zaidi. Na katika hili la lugha ya Kiswahili nimshukuru sana na nimpongeze sana rais wetu. Amebadilisha tune ya mkutano mzima kunyanyua hadhi ya lugha ya Kiswahili kwa sababu alitumia lugha ya Kiswahili. Tunampongeza sana, tunamshukuru sana kwa sababu kama hatukubeba sisi bendera ya Kiswahili, na makao makuu ya Kiswahili yako hapa, nadhani mnajua eh? Afrika Mashariki Jumuiya, makao makuu ya Kiswahili yako hapa, SADC makao makuu ya Kiswahili, hata barani Afrika sisi ndo tunajulikana, na katibu mtendaji wa Kiswahili barani Afrika yuko hapa, na imeshakuwa lugha ya Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo nimshukuru sana Mheshimiwa Rais, hata katika vikao vya ndani Mheshimiwa Vladimir Putin amepiga Kirusi chake na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amepiga Kiswahili chake. Na hii imeashiria kwamba Kiswahili sasa ni imefikia yale malengo yaliyowekwa na UNESCO kwa lugha ya kimataifa. Kwa hiyo tuendelee na sisi kujivunia kwa lugha yetu. Na bahati nzuri pale sisi tulikuwa na mkalimani ambaye pia anaongea Kirusi na watoto kadhaa ambao watoto wetu ama vijana wetu kadhaa wako wakiwa wanasoma lugha.